Hmm? Hivyo ndio wasee wakitoka Kenya wanakuanga wanyonge. Hmm? Mademu ukimwongelesha, uko unaniambia nini? Hmm? Uko unataka nini? Tiaki wewe. Hmm? Wako hivi. Hmm? Maboys. Yaani ile unyonge juu ya kusuffer. Hmm? Mpaka hawezi inua shingo. But sasa wacha watoke abroad, nakwambia. Wakitoka abroad mtajua hamjui. Eh? Wanakujanga nakwambia. Unakuta msee hata ni hii. Sasa shingo zinajua zilikuwa kwa chini, sasa zinakuanga juu. Unasikia? Hey, hey, please, please, I don't speak Swahili. I don't speak this Kikuyu or Luo or Giriama language. Now I'm sorry. Please, I'm sorry. Don't disturb me. Hmm? Yaani msee ametoka tu home 1 month. Amekaa abroad ka 1 month. Eh? Ame just return back after 1 month. Amebadilika nakwambia. Sasa ushindwa ni nini inakuanga mbaya? System ni nini? What is wrong with the system? Hmm? What is wrong with these people? Eh? Unakuta msee anakuambia, this area is smelling. Oh, I don't like this place here. Oh, it's too warm. Oh, what is wrong here? Oh God, I don't like. Oof, ah, ah, eh. Yani msee ni kama ni yuko affected with anything yenye anaona Kenya, kila kitu yenye anaona Kenya, environment, watu, eh. Ati, oh, these people, they like to disturb a lot every time, money, money. I might look like a bank. Eh? I don't like this thing, I don't like it. Eh? Yani, kila kitu, kila kitu. Sasa sijui nini nakuanga shida. Please, wase wa abroad, ukirudi Kenya, kuwa humble. Kuwa humble, be yourself, be who you are. Eh? Ulitoka Kenya ukikuwa wewe, sasa rudi Kenya pia ukikuwa wewe. Heshimu wale wase wako Kenya. Eh? They are also human. Eh? Hata kama wengine wao hawaja punch, hawaja make it, but it doesn't mean that they are useless. Bado pia ni binadamu na wanaweza make it every time. Venye tu Mungu alikubariki, pia hao ndio watakuja barikiwa. And then other thing, Usiende Kenya uende uone tu watu huko Kenya udharau. Eh? There are some people, wako na pesa, they have money more than you, like 100 times than you. Hii pesa unakuja unafanya hapa Europe kazi, unaweka weka ndio in the whole day. Kuna there are people they are making it in one day. They are making it in one day. Kuna watu wako na pesa na utawakuta tu wako mtaani, wako humble na wenzao, they are celebrating with everyone, hawana show off, hawana nini, unacheki. So pia abroad people, kurudi home, Be nice, eh? Be nice kabisa. Unasema pale pana smell na unakumbuka mwenyewe, eh? Hizo kitambo, si mnajua kitambo mnaweza kuwa mmekaa nje ya nyumba mnatia ndani, unaona kitu hiki kimekaa kinaanza kuharisha kuhara hapo hapo kando, na hakuna mtu ataacha ugali. Ugali tutaikula na tumalize. So hizo ni part of our life. We are African and we have our own culture. Hata pia huku Europe kuna kuanga pia na problems zao, na I'm 100% you guys from abroad huwezi tuambia that you are living here a perfect life in Europe ama in Dubai, in abroad. Eh? You are hustling. I know myself, I'm hustling. Mimi mwenyewe hufanyanga kazi every day 12 hours ndio niweze kumanage kupay rent, kujifanyia shopping na kuweza kufanya projects zangu za Kenya na pia kuweza kusaidia familia. So kila mtu najua you guys, everybody is going through these things I'm going. So let us just be humble. Ukienda nyumbani kuwa rafiki na watu, be happy with them. Kila mtu, wale marafiki zako wa zamani kutana nao, eh. Of course najua kuna hiyo system, family, my friends wanapenda kuombaomba, wakikuona wanajua ametoka majuu, lazima akuwe na pesa. Hii ni normal, this is our culture, huwezi kuchange. Na si ati ni sahihi unaomba kwa sababu umetoka majuu. Hata even those guys who are living their home in a upper country, going to town to work, Wakitoka tao wakirudi ocha lazima wabebe mifuko za unga, sukari kuletea shosh, mam, masiz, manti. Hiyo ni kawaida, watu wa tao wanakuanga na better life than abroad juu huko kuna deal, kuna tumapeni, watu wanapata kakitu, so ni kama hivyo. So usifeel bad, eh? Mtu akikuomba, ukiomba ukuwa nayo patia, na kama hauna, just tell the people you don't have. Waambie hauna, please, siko fiti, then they will understand the situation. Mtaweza kaa pamoja, mtumie kenye mko nacho na mkuwe poa juu you never know, you never know. Unaweza hate hawa say, but at the end of your journey they are the one who will be there for you, eh? Huku Europe ama hizi countries zingine, we are just material, eh? We are just production. We are not more than production. Tuna to need just because of our power at the moment. We have energy, tuko na energy, tuna focus, tunaweza kufanya kazi, but nguvu zikiisha, eh? Ama ukifariki ama anything happen, these people, they don't recognize you, they will never recognize you. But watu wa home, ukuwe nayo usikuwe nayo, ni watu wenyu, marafiki zako bado watakupenda. Ka experience yenye mshaonanga, msee ana dedi huku anapelekwa home, eh? Wale wale watu alikuwa labda hawaongeleshi, anawakimbia sababu ametoka Ulaya, ndio wanaenda wanadig grave yake, wanamzika, wanambeba. So unaona, there is always every human being in this world ako useful, yuko very useful, ana kitu yake anaweza kusaidia nayo, sika si pesa, si nini, ile uzima wake, ile maisha yake, smile or whatever, things like this. So kuweni humble, mpende tu kila msee. Ukirudi home, kama hauna, hauna, ambia watu bado hao wenye utawaambia, bado kuna wenye watakukaribisha, wakupikie, wakukule for free without anything. Sawa tu wangu. This is Guka Maina. Next time nitakuja na topic nyingine. So abroad na watu wa home, Africa in general, all Africa ama let's say Kenya huko, let's just be one. Let's respect ourselves and let's understand ourselves and mingle ourselves, tukuwe marafiki, tuelewane, sawa? One love. Thank you guys. You are watching Guka Maina. Subscribe to my channel. Nitakuwa nikiwapatia story mingi za about wase wa abroad na situation ya Kenya. Sawa? One love.